Wachimbaji wananufaika na machapisho mbalimbali kama ramani, data. Tuzungumzia data, tunamaanisha kuna taarifa za jiokemia zinazoonyesha kiwango cha mtawanyiko wa madini kwenye eneo. Pia tuna maabara ambayo ina ithibati au inatambulika kimataifa. Tuna uwezo wa kuanalyze dhahabu kwa kiwango ambacho kinakubalika duniani, lakini pia serikali imetuongezea vifaa vya utambuzi wa madini mkakati, mfano lithium ambayo soko lake linazidi kukua kwa kasi. Tunaweza kutambua madini ya hayo na mengine. Pia GST inashauri kabla mchimbaji hajawekeza nguvu nyingi na mitaji kwenye eneo la madini au kwenye PML yake, awasiliane na GST au afike ofisini moja kwa moja tuweze kumsaidia kupata taarifa za kumwezesha kuchimba kwa tija. Mwisho, GST ni mtunzaji wa taarifa za jiosayansi nchini, hivyo ni vyema kuzitumia taarifa zilizopo ili kutunza mitaji na kuchimba kwa uhakiki.
Ninyi wote mlioko hapa mtakubaliana na mimi, Watanzania wengi na wachimbaji wengi wanapoteza nguvu na mitaji yao na kupata hasara na mwisho wa siku kufilisika kwa kukosa taarifa muhimu na sahihi za kuwawezesha kufanya uchimbaji. Hii ni changamoto kubwa na imepelekea mpaka wakati watu waamini kwamba biashara hii ina majini. Kuna watu wamekopa, wameuza nyumba, lakini hawajafanikiwa. Tumekuwa tukichimba kwa kubahatisha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo ya kuhakikisha rasilimali hii ya madini inawanufaisha Watanzania na Watanzania wananeemeka na maisha yanabadilika. Na ndio maana katika kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais tukaja na huu mkakati unaoitwa Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Nitaomba nifafanue vizuri ili kila mmoja aelewe maana yake nini, na baadaye nitaruhusu sasa muweze kujadiliana. Mwaka 2030 inasimama kumaanisha ya kwamba ikifika mwaka 2030, miaka 7 kuanzia siku ya leo, nchi yetu ya Tanzania iwe imefanya utafiti wa kina wa madini ili tuweze kubaini madini tulionayo, na hii itakuwa ni taarifa ya awali ili baadaye zifuate kazi nyingine za kuwawezesha Watanzania kuweza kujua ni wapi sasa wanaweza kwenda kuchimba haya madini, tofauti na leo ambapo wanachimba kwa kubahatisha.